Leo hii nimefungua kikao kazi au mkutano wa watendaji wa sekta ya ardhi nchini. Katika kikao kazi hiki au katika mkutano huu tunajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta ya ardhi, kwa maana ya changamoto zinazotukabili, lakini na hatua ilipo ya kisekta na huko tunakoelekea. Kesho tarehe 3 itakuwa ndio ufunguzi rasmi ambao utafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi. Na kwa siku ya leo umeona mawasilisho mbalimbali ambayo yametolewa na masisitizo ambayo nimeyatoa kwa watendaji wenzetu wa sekta ya ardhi. Tumewaalika watendaji wa sekta ya ardhi kutoka katika ofisi zetu za ardhi za mikoa, kwa maana ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa pamoja na watendaji wake wengine wote wa pale wakubwa, kwa maana ya wapima wa mkoa, masavea, wathamini, watu wa mipango miji na wengineo katika mkoa. Lakini tumekwenda mpaka katika ngazi ya halmashauri zote nchini, tumeleta wale viongozi wao pia waweze kufika. Lengo mahususi kama nilivyoongea hapo mwanzo ni kuwapa maelekezo ya kisekta kupitia kwa viongozi wetu, maeneo ya kufanyia maboresho, lakini kuona maeneo ambayo yana changamoto na utatuzi wa pamoja. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyajadili. Lakini sambamba na hayo pia tumepata mawasilisho na tumetoa maelekezo kuhusiana na mfumo wa ardhi kiganjani, kwamba ni mfumo wa kielektroniki wa kuweza kusimamia sekta ya ardhi nchini, ambapo tunataka mwananchi aweze kupata huduma kupitia simu tu ya mkononi, aweze kupata control number, aweze kulipa bili au ankara au kodi ya pango la ardhi kupitia simu ya mkononi, aweze kufanya search kupitia simu ya mkononi na mambo yanayofanana na hayo. Lakini zaidi ya hapo, katika kikao kazi hiki tunajadili pia namna ya kuwahudumia wananchi au wateja wetu. Wakati mwingine pamekuwa na kero au malalamiko ya wananchi bila sababu za msingi. Anafika mwananchi akiwa anataka huduma ya ardhi, lakini watendaji wanampa maelekezo mwananchi kwamba aende ofisi fulani, labda nenda ofisi ya jiji au nenda ofisi ya mkoa. Sasa tumesema ni marufuku au tunaelekeza kuanzia sasa hivi watumishi wasio wanaambia wateja waende maeneo fulani. Watumishi wao ndio wawe wananyanyuka kuwaelekeza ofisi husika, ikiwezekana mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kwenda kumwambia mtumishi fulani amhudumie yule mwananchi. Wananchi wengi wananyanyasika na kupata shida, wakati mwingine hawaelewi waende wapi. Kila jambo zuri huigwa. Sekta mbalimbali wanakutanisha wataalamu wao katika kujadili changamoto hizi mbalimbali. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba watendaji wa umma kupitia viongozi wao tufanye reform katika zile R4 kama ambavyo mnakumbuka, mojawapo ni kufanya reform, na katika kujitathmini maeneo ambayo tunatakiwa tuyaboreshe ni pamoja na swala zima la kimaadili, maelekezo ya kiutendaji kazi kwa watumishi wetu ambayo yanatolewa kupitia mikutano hii. Ni vigumu sana kutoa maelekezo kwa watumishi ambao hawapo pale. Kwa hivyo kuwaita kuwa na hivi vikao ni pamoja na kufanya mageuzi au mapinduzi ya kiutendaji kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanahudumiwa kwa huduma zinazostahili na kupitia maelekezo ya viongozi wetu ya kufanya mabadiliko au kufanya hizo reforms ili kuweza kuboresha utendaji kazi wa sekta kwa ujumla. Tumeanzisha kitengo maalum cha milki ambapo lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa chini ya usimamizi. Kwa tunakoelekea huko wote watakuja kusajiliwa ili watambulike rasmi, sababu ni kazi kama kazi zingine zinazowapatia kipato, lakini ili ziwalete uaminifu na uadilifu zaidi, tutawekea utaratibu mahususi ili mwisho wa siku wawe wanatambulika na hata ikiwezekana baadaye tuwasajili kama nilivyoongea kupitia hiki kitengo cha milki ambacho tunaendelea nacho. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunakitengenezea sheria ili iweze kusimamia vizuri au wanaofanya kazi Za sekta ya ardhi ambapo tunafanya nao kazi, lakini sio katika mfumo ambao ni rasmi. Mfumo ambao wanaofanyia kazi sio mfumo rasmi. Kwa baadaye tutakuja kuwarasimisha ili tuwe na usimamizi mzuri. Maana lengo la msingi mwananchi asipate changamoto. Ajue hata kama akipata changamoto wapi aweze kwenda. Wanafanya kazi nzuri na wanatusaidia. Wakati mwingine kuna wachache ambao wanatupaka matope, basi ni lazima sasa tuwe na uratibu mzuri ili tuweze kwa control vizuri. Chukua nafasi hii kumshukuru sana dada yangu Mhaza, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.